Bana, tumemwona Diamond Platnumz akiwa anapanda ndege, watu kwa wanajiuliza maswali mengi sana, nini ambacho Diamond Platnumz anaenda kufanya katika nchi ya Ghana. Sasa leo ninakuletea habari kuhusiana na mwamba mmoja ambaye anaitwa Richard. Anaitwa Richard Nii Armah Quaye. Huyu ni mmoja kati ya mjasiriamali maarufu kutoka katika nchi ya Ghana. Anajulikana kama muasisi mwenyekiti wa bodi ya Bills iliyokuwa inaitwa Quick Angel Limited and Quick Credit and Investment Microcredit Limited. Alizaliwa mwaka 1984, lakini pia ni mmoja kati ya wale miamba ambao wamezaliwa mwezi Machi tarehe 21 katika eneo la Jamestown, mkoa wa Greater Accra huko Ghana. Lakini pia kabla ya kuanzisha Quick Angel Limited mnamo Mei 2019, Quaye alifanya biashara mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuuza pombe za kienyeji. Basi huyu mwamba alikuwa anauza pombe za kienyeji ambazo zilikuwa zinaitwa Akpeteshie, ambayo Quick Angel Limited ni kampuni inayojitolea kuwekeza katika biashara na kuanzisha na ukuaji na uwekezaji katika makampuni kama vile Pizza Man, Chicken Man, Ridge Medical Centers, kuna Dogman Foods, Call Networks, Gold Coastal Foods and Herbs and Spice, alafu kuna AdSense Foods, kuna Zaconut Food and Burger King. Huyu pia ni moja kati ya wale miamba ambao wanakuwa mentioned kama vile viongozi wakubwa sana katika swala zima la business katika nchi hiyo ya Ghana. Lakini pia ni wale mabilionea, huwezi ukawaita wasanii wengi katika eneo lako kama hauna pesa kubwa ya kutosha. Sasa Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuitwa, lakini pia Davido ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuitwa, Sarkodie ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuitwa na Richard, lakini pia kuna moja kati ya mtu anaitwa Richard Mofe Damijo, lakini pia kuna Kidi, kuna Rita Dominic, lakini pia kuna Stone Boy, kuna Ramsey Noah, lakini pia kuna King Promise. Wote hawa ni watu ambao wametoka katika nchi hizo za magharibi, huko inamaanisha kwamba huko Ghana, Nigeria, okay. Lakini pia Diamond Platnumz ndio mtu ambaye ametoka East Africa. Lakini pia naweza nikasema kwamba katika siku hizi ambazo basi ni za sikukuu ya kwake mwamba huyu, basi itakuwa ni mfululizo wa bata la kutisha ambalo basi itaanzia siku hii ya leo mpaka siku chache huko mbeleni, ambapo basi utaenda kuistopisha jiji zima la Accra ambalo basi ni moja kati ya jiji ambalo linasifika sana katika nchi ya Ghana, ambalo lina maendeleo tofauti tofauti kiasi cha kwamba watu wengi katika mji huo basi ni matajiri, ni kama vile Dar es Salaam fulani hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa staili hiyo. Kwa hiyo bilionea huyu ambaye anaitwa Richard Quaye anataka kufanya starehe hizi basi ziende kuwa ni moja kati ya starehe ambazo hazitoenda kusahaulika katika kipindi chake chote cha maisha yake. Basi kwa kuongezea, naweza nikasema kwamba Quaye ni mwekezaji wa Malaika Angel Investors, yani kwa maana hiyo, na ana maslahi mapana sana katika biashara barani Afrika. Amejizatiti na kukuza maeneo ya kiuchumi, ujasiriamali, lakini pia amekuwa ni mzungumzaji katika matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na mkutano wa tatu wa ujasiriamali ulioandaliwa Ghana Investors Promotion Council mnamo 2019 mwezi Agosti. Bana, huyu ni mmoja kati ya mwamba ambaye anaaminika sana. Ila nisiishie hapo. Nataka kusema kwamba katika siku hii ya kwake ya leo ambayo ni siku ya kumbukizi ya kwake ya kuzaliwa, basi mwamba huyu ameweza kushare moja kati ya picha ambayo ameipost katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba "For decades of hard working, challenge and success, today I celebrate me, Richard." Akaweka pale hashtag yake, hashtag yake ni RNAQ4A. Hiyo ndio hashtag yake. Hata ukiangalia ndege ambayo alikuwa amepanda Diamond Platnumz, basi ina jina la namna hii, kifupi cha namna hii. Kwa hiyo mwamba amejizatiti vizuri sana na anahakikisha kwamba ubilionea wake haupo kama wasanii, lakini anaishi kistaa sana. Basi mimi nafikiri kwamba ni mtu ambaye ana mali nyingi za thamani, lakini pia ana vitu ambavyo ukijaribu kufuatilia basi unapata picha sahihi kabisa ni nini ambacho anamiliki mwamba huyu. Nimejaribu kufuatilia page yake ndio kugundua kwamba ana private jet ambayo jina la kwake kabisa, lakini pia inawezekana pia ni la kampuni au ni kampuni yake yeye. Lakini pia hata private jet ambayo kuja kumchukua Diamond Platnumz ina jina lake. Magari ambayo anamiliki mwamba, anamiliki Bugatti, ni moja kati ya magari ambayo ni very expensive katika dunia ya sasa. Hata pia nilivyoletwa unapata kabisa picha nzuri kwamba mwamba huyu alivyoletewa gari hii, hajaletewa gari kitoto, ameletewa gari katika hali ya heshima. Bana, ni moja kati ya wale miamba mabilionea wakubwa sana katika bara la Afrika. Lakini pia hata katika parking yake kuna Rolls Royce ambazo zipo hapo. Yaani sio jambo la kuuliza, mwamba huyu ni bilionea ambaye anaitishia Ghana, lakini pia hata kwa Afrika kwa ujumla. Nafikiri hata kwenye list yake ya wale ambao vijana ambao wanaongoza kwa utajiri, basi pia na yeye tunaweza kusema kwamba yupo kwenye list hiyo. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu ndani waliojiri katika mitandao ya kijamii, na hii ni Harmonize News. Bye bye for now.